Kwanza habari yako na pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako na Bwege ulikuwa uko naye vipi?
Naam, kwa majina naitwa Abasi Selemani Bungara, ni mtoto wa mheshimiwa, ni mwanawe kabisa.
Na wewe ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa nne kati ya watoto nane.
Nini haswa kilikuwa inamsumbua mzee mpaka hali ya umauti ilipokuja kumkuta? Tunatamani kusikia kutoka kwako.
Changamoto kubwa ya mzee ilikuwa ni sukari ambayo ilimpelekea baadaye kupata matatizo ya figo. Kwa hiyo shida kubwa ilikuwa ni hiyo, matatizo ya figo ndo alikuwa anamsumbua zaidi kwa sasa, ambayo ikapelekea akaingia kwenye utaratibu wa matibabu, yani dialysis. Akawa anafanyiwa dialysis na ndo shida kubwa ilikuwa inamsumbua.
Mara yako ya mwisho kuzungumza na mzee ilikuwa lini na alikuwa kwenye hali gani?
Mzee mimi huwa nazungumza naye mara kwa mara. Nafikiri ni jana tu sikuzungumza naye kwa sababu, lakini alinipigia simu nikakuta missed call yake, baadaye nikampigia lakini hakupatikana. Lakini nilivyompigia tena baadaye, kwa sababu kuna ndugu yetu ambaye ndo alikuwa anakaa naye kwa ukaribu, nikampigia yeye, lakini ilikuwa mzee tayari kashapumzika, nikalala. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye. Kwa hiyo jana tu ndo sikuweza kuongea naye, lakini hizi siku karibuni zote huwa tunawasiliana.
Leo siku ilianzaje? Mlionana, amkuonana au ilikuwaje mpaka taarifa yenyewe jinsi ambavyo ilikuja kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba marehemu Bwege aliwahi kuwa mbunge wa Kilwa siku za nyuma huko hatuko naye duniani?
Sawa. Kiutaratibu leo ilikuwa ni siku yake ya dialysis. Na yule mdogo wangu ambaye anakaa naye kule ndo mtu ambaye huwa anaenda naye kule kwenye dialysis. Kwa hiyo leo kiutaratibu alikuwa anaenda kwenye dialysis, na mara nyingi alikuwa akienda kule baada ya masaa matatu mangapi akitoka huwa alikuwa anakujaga pale nyumbani. Kwa hiyo sikuwasiliana naye kwa leo, nilijua kwamba labda baadaye akitoka dialysis naweza kuwasiliana. Lakini wakati yuko kwenye huu utaratibu wa dialysis, huyu ndugu yetu akatuma message. Tuna grupu moja la tuseme la ndugu kama familia watoto wake, akatuma message, bwana mzee ni kama ka amezimia fulani hivi wakati yupo kwenye process ya dialysis na amepelekwa emergency. Kwa hiyo mimi pale ikabidi najiandaa kwenye ile saa sita sita nitoke. Sasa kabla sijatoka nikampigia tena ndugu yangu ili nimuulize vipi imefikia wapi, na mimi nikiwa na taratibu ya kwenda kutoka. Lakini nimempigia ikawa akashindwa kupokea ile simu. Lakini baadaye nikapigiwa na mtu pale hospitali, sifikiri inawezekana akawa ni nesi au ni doctor. Kwa hiyo ndo akanipa taarifa, ndugu yako sasa hivi good, hawezi kuongea na wewe kidogo, na yeye ametetereka kidogo, lakini mzee sasa hivi hatuko naye. Kwa hiyo kwa vile na mimi nilikuwa niko kwenye process ya kwenda hospitali, kwa hiyo mimi nikaendelea tu na safari yangu mpaka hospitali na nikakuta hali iko kama nilivyoambiwa.
Baada ya kufika hospitali ulikuta hali kama ambavyo uliambiwa ukiwa kama kijana sasa na tayari hali uliyoambiwa ndo kama hivyo. Ni taratibu gani ambazo ulichukua kuhakikisha kwamba unawafahamisha ndugu jamaa na marafiki?
Kiutaratibu maana huwezi ukajipa majukumu moja kwa moja kuanza kuwatangazia watu, na vitu vingine vinakuwa. Kwa hiyo kiutaratibu mimi sikutoa taarifa kwa mtu wote kwa sababu nilimpigia kwanza babangu mkubwa. Lakini bahati nzuri na yeye akasema nimeshapokea simu dakika chache zilizopita kwamba kuhusu hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi sikuendelea tena kutoa taarifa kwa sababu yeye ndio inawezekana akawa na majukumu ya kutoa taarifa zaidi. Lakini baadaye baada ya taarifa kuonekana zimefika, na mimi nikajaribu kuwapa taarifa watu wangu wengine wa karibu.
Na unakumbuka kitu gani ambacho enzi za uhai wake baba yako alikuwa akikiishi na unahisi kwamba amekuachia alama kama mtoto wa marehemu ambaye ni mbunge ambaye alikuwa machachari kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawatumikia wakazi wa Kilwa enzi zake?
Yako mambo mengi sana, yako mengi. Kwa kifupi, mzee alijitoa kwa ajili ya wananchi, yani alijitoa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya haki na kwa ajili ya maendeleo, hususan katika eneo lake ambalo alikuwa analihudumu la Kilwa. Kwa hiyo kupitia yeye kuna mambo mengi sana nimejifunza. Yani kwake ilikuwa kukata tamaa, ilikuwa sio kitu rahisi. Kwenye kitu akikipambania, kama kuna uwezekano wa kufika sehemu atafika paka huko, ili mradi jambo lake lile ambalo lilipambania lifanikie, haswa lilikuwa linahusu haki. Kwa hiyo kuna mengi yani kujifunza, tumejifunza kutoka kwake.
Mengi katika mengi ambayo unayasema, moja wapo ambao unaweza kutusimulia na sisi tukapata kufahamu kupitia wewe mtoto wake ni lipi?
Yaani ni kwa ujumla hata watu ambao wanamfahamu wanafahamu. Yaani mimi nataka kuzungumzia tu kwamba yeye kwenye swala lolote lililokuwa linahusu haki, sawa, katika mustakabali wa mtu wote, yeye alikuwa yuko kipaumbele. Kwa hiyo nikitaka kusimulia, yako mambo mengi ambayo yeye alisimama kuyatetea, yako mengi. Lakini kwa kifupi nasema tu kwamba yeye swala lolote linalohusu haki na maendeleo ya Kilwa alikuwa yuko kwenye mstari wa mbele.
Unamuona kijana yoyote kati ya nyinyi ambao ni watoto wake kufata nyayo ya kazi alizokuwa akizifanya, kwa maana wanasema maji hufuata mkondo? Yupo unayemuona kwamba misimamo yake, jinsi anavyoonekana, inawezekana akaja kuvaa viatu vya baba?
Misimamo ipo, wapo wengi tu wana misimamo kwenye familia na wako vizuri, lakini nikizungumzia kwenye hayo mambo ya kisiasa na mlengo huo wa ubunge, sijui kutumikia wananchi au vitu vingine, mpaka sasa hivi hakuna ambaye amefuata hizo nyayo, hayupo. Lakini kwenye misimamo binafsi yupo, ana vijana wake wapo vizuri na wana misimamo vizuri, wapo wanasimama kwenye kitu ambacho anakiamini, na saa nyingine kwenye mambo ya haki, lakini aliyevaa kiatu chake moja kwa moja kwamba kwenye habari za siasa hayupo.
Unatamani kuambia nini ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wakimfahamu marehemu Bwege ambaye ni alikuwa baba yako? Unatamani kuambia nini kipindi hiki kigumu ambacho mnapitia sasa hivi kwa kumpoteza kipenzi chenu?
Sina ya kuongea mengi, lakini nachowaambia au nachohakikishia, tumepoteza mpambanaji ambaye alijitoa sana kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wananchi. Inawezekana ikawa imezidi ikashindwa hata familia. Alijitoa zaidi kwenye wananchi na kwenye haki, na sisi kama familia ni tunamkumbuka kwa hilo, kwa sababu ni hotuba kubwa yake kwake. Yaani yeye jambo la kwanza katika ukiongea naye ni haki, uadilifu, wajibu. Basi.
Mwishoni mwishoni alikuwa akionekana kwenda kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu. Alikuwa akionekana mahakamani mara kwa mara, lakini tukaja tukasikia tetesi kwamba naye amejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ulishawahi kubahatika kuongea naye? Na kama uliongea naye ulikuwa ukimshauri nini kuhusiana na masuala ya kisiasa kama mtoto wake?
Kwenye siasa siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kwa mimi binafsi sio mtu sana wa siasa, lakini huwa naamini kwenye maamuzi yake. Kila anachokifanya kwenye maamuzi yake nahisi kinakuwa kiko sahihi, kwa sababu yeye kwenye siasa sio mtu wa jana wala juzi wala lini, ni mtu wa muda mrefu. Kwa hiyo uamuzi wake wote ambao alikuwa anafanya kuhusu siasa niliona ni uamuzi sahihi tu, kutokana na yeye mwenyewe alikuwa yuko vizuri yani kwenye kuchanganua mambo. Kwa hiyo alivyosema kwamba naingia Chadema na akatoa tangazo kwamba nimeingia Chadema, sikuwa na staajabu yoyote, kwa sababu ni maamuzi yake na ni haki yake, na yeye ndo kaona kwamba huko ndo kuna upande wa haki ambao anaipigania yeye. Kwa hiyo kwangu mimi sikuwa na la kumshauri kuhusu hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.